Yes bwana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Hapa nilipo ni Makumira Training Institute CAC. Siku ya leo Arusha Got Talent inafanyika hapa, tamasha ambalo limekuwa linavumbua vipaji kutoka mashuleni. Sasa Kiswahili TV tumealikwa kuja kushuhudia vipaji vinavyovumbuliwa. Kwa hiyo tuungane wote mwanzo mpaka mwisho, twende tukaone vipaji vinavyovumbuliwa.
Mimi naitwa Elisha Matias Gilidai, ni mkurugenzi wa Kipaji Spark, na leo tulikuwa na tukio la Arusha's Got Talent. Kwa kweli hili tukio ni tukio ambalo limeleta furaha, limeleta maajabu na limeleta mabadiliko. Watoto wameonyesha vipaji vyao, wamefurahia. Yaani limeleta mambo ambayo ni tunaweza tukasema ni mabadiliko kwenye maisha yao na ni inakuwa ni hatua moja kwenye maisha yao.
Matukio kama haya watoto wanakuwa wanajifunza vitu gani?
Ya, matukio kama haya watoto wanajifunza kuonesha ujasiri, kuonesha ubunifu, wanakuwa wana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo kwenye jamii vinakuwa ni kama ni fursa kwenye maisha yao wao kama wao.
Na vipaji vya aina gani vimeonyeshwa leo?
Ya, kwa siku ya leo tulikuwa tumeonyesha kipaji cha dancing, yani kucheza mziki, tulikuwa na singing tunasema ni kuimba, lakini pia tulikuwa na public speaking, yani ile tunasema hotuba. Yeah.
Kutokana na mashindano ya Arusha Got Talent, watoto ambao wanakuja kuonyesha vipaji vyao hapa wananufaika na nini?
Yeah, tukio kama hili watoto wamenufaika, wamepata vitu vingi sana. Yeah, so Arusha's Got Talent imewapatia watoto nafasi ya kupata ujasiri, wamepata exposure, lakini pia wamepata vitu tunaweza tukasema vitu kama medali zinakuwa ni hamasa kwao, lakini pia sisi kutoka hapa tunaenda kuwaunganisha na kuwatengenezea incubation kama Arusha Kids. Arusha Kids ni pale ambapo tunawalea watoto ambao walikuwa wameonyesha mambo ambayo ni mazuri kwenye matukio kama haya.
Habari, kwa majina naitwa Joan Gervas, natokea katika shule ya Unambo Sekondari kama singer. Tumefurahi kuja katika ile eneo Makumira University kushiriki katika CAC. Tumejifunza mengi sana. Tumejifunza kuhusiana na vipaji vya wanafunzi mbalimbali, watoto wadogo. Tumejifunza kuhusu malengo makubwa ya miaka ya baadaye. Lakini pia kikubwa tumefurahi, tumepata ushindi katika upande wa kuimba, singing, kwa upande wa shule za sekondari. Nimefurahi sana kufika hapa katika siku ya leo. Yeah.
Majina naitwa Jean Frank, natokea shule ya Radali Winners na talent yangu ni dancing. Ya leo tumefika kwenye Arusha Got Talent kuonyesha vipaji kwa shule tofauti tofauti, na namshukuru Mungu tumeshinda kwenye kipande cha dancing, poem na singing. Ya, na nimejifunza kwamba katika dancing kukata tamaa sio kitu kizuri.
Kwa majina naitwa Jacqueline Emilian Mfoi. Ni mwanafunzi ambaye nachukua Journalism and Media Production, lakini pia nimepata fursa ya kuwa judge katika Kipaji Spark ambayo ni event ambayo imeandaliwa pamoja na nimekuwa chief judge naweza kusema. So event ya leo ilikuwa ni moja kati ya event ambazo zilikuwa the best. Sijawahi kutarajia mimi ningekuja kukutana na vipaji kama hivi. Sijawahi kutarajia mimi ningekuja kuona Watanzania wadogo wanakuza vipaji vyao na kuvionyesha vipaji vyao. Hapo zamani ilikuwa kuna desturi ya kwamba kipaji hakichukuliwi uzito sana kama elimu. Inakuwa ni bora mtu akae darasani asome kuliko afuatilie kuhusu kipaji chake. Lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeshuhudia wanafunzi hasa wa primary, watoto wadogo wanaonyesha talanta zao.
Kwa jina naitwa Baptista Felix, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Radali Winners iliyoko Meru, Arusha, Tanzania. Kwa siku ya leo nimekuja kuwatia moyo vijana ambao wanafanya tamasha la kugundua vipaji, tamasha linaloitwa Arusha Got Talent. Kwa namna pekee nawashukuru Kiswahili TV kwa kuja kuhakikisha wanapata yanayojiri hapa, na tunaishukuru serikali kwa kuruhusu jambo kama hili lifanyike katika wilaya yetu ya Meru. Ni jambo ambalo sio rahisi kupata kwenye wilaya nyingi hapa Tanzania. Ni jambo ambalo ni jipya na tunaamini kabisa serikali inatambua nini maana ya vipaji kwa watoto. Wazazi wenzangu na walimu wenzangu, tusichoke kuwaruhusu watoto Waweze kuonyesha vipaji vyao. Katika vipaji kuna vitu vingi, tutainua uchumi wa taifa. Pia hata vipaji vinaweza kumsababishia mtoto aweze kufanya vizuri katika elimu. Kwa hiyo media mbalimbali tunataka tuweze kuunga mkono pia Kiswahili TV waweze kuja kuangalia, kuna tamasha lingine linakuja. Naamini Watanzania wengi wanaweza kufaidi na kuona chachu zilizo katika vipaji vya watoto wetu.
Majina naitwa Dismas Francis, ni hosti wa tamasha hili la Arusha Got Talent ambalo linafanyika Makumira katika chuo cha muziki pamoja na sanaa. Leo tumekutanisha shule mbalimbali ambapo ni msingi pamoja na sekondari. Wanafunzi ambao wamekuja kuonyesha kipaji chao na kuonyesha vitu ambavyo wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kipaji kinasaidia wanafunzi kwa sababu kinawapa uwanda mkubwa sana wa kupata mafanikio. Mbali na elimu, pia kipaji ni jambo ambalo la msingi sana la kuzingatia katika malezi na makuzi ya vijana wetu pamoja na watoto wetu.